السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na uchaji huu hauhitaji mikogo wala maringo wala sifa. Uchaji huu ambaye aujuae ni mmoja peke yake, naye ni Allahu subhanahu. Watakiwa ndani yake uwe na ikhlas ya hali ya juu na imani ya hali ya juu, ndipo atafanikiwa mtu. Lakini akija akaendekeza maringo na mikogo, atakuja kuona kwamba yeye anafanya matendo mengi, anafanya matendo mazuri, lakini kumbe ndani yake hayako vizuri, yameharibika kabisa kabisa, yamefanywa kwa ajili ya kundi fulani na fulani na fulani, apate habari kwamba fulani ni mcha Mungu sana, fulani ni mtu mzuri sana, fulani bwana ni mtu wa dini sana. Tukiwa tunaendelea na darasa zetu ya masaili aljahiliyati, masala ambayo qad yahduthu ala alimin, huenda atakamtokezea masala hayo mtu ambaye anajua, na huenda akamtokezea mambo hayo ya kijinga mu'min aliyomwamini Allah sawa sawa, basi anaweza akamtokezea mambo hayo ya kijinga. Na leo tuanza katika mlango ambao unasema al-iqraru bil haqqi, watu wenye masala ya kijinga kukubali ukweli, lakini kwa malengo. Kuna baadhi wakati mtu anaweza akaikubali haki, lakini kuna malengo fulani ambayo anahitaji yeye, Sasa na watu wajinga tabia zao hukubali haki, lakini litawassuli ila daf'ihi, malengo makubwa kabisa kufikia kuondoa haki hiyo, kuimaliza kabisa kabisa isijulikane. Anaingia mtu katika Uislamu, lakini malengo makubwa avuruge safu ya Uislamu na Uislamu autupe pale pabaya sana. Hizi ni mbinu ambazo wanazitumia watu wajinga, ni mbinu ambazo wanazitumia Mayahudi, ni mbinu ambazo anazitumia hata shetani vile vile. Anaweza akakupeleka katika jambo la kheri. Mfano tuchukue mambo ya simu haya, ukitia MB anakupeleka kwanza, unafungua mambo ya mihadhara, kuangalia mashekhe wanachozungumza, wanaangalia wanavyosoma kabisa kabisa, unakwenda anakuvutavuta, mwisho anakupeleka kwenye mambo ya mpira, unakwenda tu, mwisho anakupeleka katika mambo machafu. Sasa basi shetani kwa hakika na yeye anazo mbinu za kuweza kumvuta mwanadamu katika mambo ya uchafu, lakini kwa sura ya kheri. Kama yule bwana mmoja ambaye alipelekewa binti amlee, akae naye, kaka wa binti huyo wanaondoka wanakwenda jihadi katika Bani Israila huko. Bas walimukhisi kwamba huyu ni shekhe mkubwa sana katika mtaa huu, walimukhisi kwamba huyu ni shekhe mtukufu sana, hakuna mwingine zaidi yake. Waliona hapa ndipo pahala ambapo ndugu yetu huyu wa kike mwanamari atapata salama, ilibidi wampelekee shekhe. Kupelekewa akalikataa kabisa kabisa jambo hilo, na akajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na binti huyo asiweze kukaa naye. Akajilinda na makaka kabisa kabisa kwa Mwenyezi Mungu asimsogolee tena, kwa sababu kama kawaida ya wanawake yanavyojulikana, inna nisaa rayahinu, hakika wanawake hawa kama alivyosema mwanamke mmoja kumwendea shekhe mmoja akamwambia kwamba inna nisaa rayahinu, hakika wanawake hawa ni manukato mazuri mno kabisa. Mwanamke anajifagilia mbele ya shekhe. Walkullu yuhibbu an yashumma rayahina, na kila mmoja katika nyinyi anapenda kunusa manukato yaliyo mazuri sana. Lo, shekhe ilibidi amwambie inna nisaa shayatinu, hakika wanawake ni mashaitani. Khuliqna lana, yameumbwa mashetani haya kwa ajili yetu sisi. Wa naudhu billahi, na twajilinda kwa Mwenyezi Mungu, min sharri shayatini, kutokana na shari ya mashetani. Basi bwana huyu kwa hakika alijilinda kabisa kabisa, asijaingia katika mtihani mzito sana. Wakaona hapana, hatuna sisi ya kumwachia binti yetu huyu ndugu yetu, na sisi tunakwenda katika masafa ya mbali sana, sasa tujui tutarudi muda gani. Basi ilibidi wakubalie shingo upande, akawakubalia. Wakana yuqaddimu laha taama, na akawa yeye sasa anampelekea chakula inda albabi, mbele ya mlango, yeye aikesha anapanda juu ala sawamatihi, kwenye sehemu yake ya kuabudu anajichomeka juu, anamwacha mtoto watu kabisa chini, anamwekea chakula mlangoni, hamuulizi kala wala kalamu, umeamkaje? Hakuna kabisa mazungumzo. Lakini shetani ni mjanja sana, ni mtaalamu sana. Akamwendea akamwambia, unaonaje wewe ukwenda angalau kumpelekea chakula nyumbani ndani, angalau kupata kumjua hali yake, hata kama kuzungumza naye. Basi akafanya jambo hilo. Kwa hakika huoni kwamba ukifanya hivyo ni kheri? Kumbe amemtega katika pahala pabaya. Mwisho wa habari, shekhe huyu akaja kazini na binti huyo.
Halafu baada ya kuzini mtoto kazaliwa, akamuua mama mtu, na mtoto mtu akauliwa vile vile, halafu akamfukia pahala. Shetani akawajuilisha kaka zake walipokuja. Shekhe anasema kwamba binti yenu hapa alikuta na matatizo akafariki dunia hakadha. Shetani akamwambia kila mmoja katika nyinyi, aliwaendea katika usingizi akaambia, huyu shekhe, huyu binti yenu amemfanya moja mbili tatu na akamuua, na kwenye kaburi lake mimi nitakwenda kuonyesha, na kaenda kuonyesha kweli. Basi hizi ni mbinu ambazo wanazitumia makafiri na pia vile vile shetani ambaye ni kiongozi wao na watu ambao wenye akhlaq za kijinga. Basi hutumia mbinu kama hizi kukubali ukweli, lakini kwa malengo liyatawassalu bihi ila daf'ihi, wafikie katika sehemu ya kuondoa kabisa ukweli huo. Anaweza akachomeka mmoja katika safu ya Waislamu akaingia ndani msikitini, akaingia kwenye madrasa mbalimbali, akaingia katika masomo mbalimbali, utamuona anatafuta, lakini malengo makubwa ni kwamba awavuruge vijana kabisa kabisa, wasiendelee na jambo la kusoma. Kama qala fil aya, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya iliyotangulia nyuma, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini kwa kile ambacho kimeteremshwa kwa walioamini, wajha nahari, lakini kwa muda wa mchana, ukifika jioni basi mambo yamekwisha. Wakfuru akhirahu, ikifika jioni nyinyi kataeni. Mkisha kataa kwa kuwa nyinyi mashekhe, wakisha kuonani wafuasi wenye elimu ndogo ndogo, mashekhe wamefanya hivi, sisi takuwaje? Halafu muambie tumeingia kwenye dini ya Muhammad, lakini hatujakuta jambo kabisa kabisa. Bora afadhali ni yale ambayo tumekuta kwenye Taurat, lakini kwenye dini ya Muhammad hatujakuta jambo. Ndiyo maana tumerudi, la'allahum yarji'un, ili na wao sasa wakikuoneni mmefanya hivyo, na wao lazima kutakufuateni. Mlango mwingine, taassubuhum lima hum alayhi min albatil, taasub yao waliokuwa nayo katika mambo ya batil. Ataassubu lilmadhhabi, kufanya utaasub katika madhhab fulani, kaqaulihi taala, kama alivyosema Allah subhanahu, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, wala msimkubali yoyote katika wafuasi wa Muhammadi, msimkubali yoyote katika viumbe, labda yule ambaye amekubali msimamo wenu wa dini, labda yule ambaye amekubali mwenendo wenu. Lakini hata kama kaamini namna gani, kwa kuwa hayuko katika upande wenu nyinyi, haji katika msikiti wenu, ina maana huu kwa hakika msimkubali kauli zake, maneno yake, vitendo vyake, msimkubali. Hata salamu wakati mwingine inakuwa ni ngumu kabisa kabisa kutolewa, eti kwa sababu hajaenda katika msikiti fulani kusoma, hajaenda katika pahala fulani kusoma, na hakuna kauli yoyote ya wanachuoni au ya mtume kwamba labda elimu iko pahala fulani tu, pahala pengine usende. Huu ni utaasub ambao umo katika baadhi ya nyoyo za waumini, baadhi ya nyoyo za Waislamu. Baadhi yao wanang'ang'ana na mambo ambayo wajadu alaihi abaahum, waliwakuta nayo mambo hayo wazazi wao. Mtu wezi ukamng'ong'onoa ukamtoa katika sehemu ambayo aloachiwa na mzazi wake hata siku moja. Ataasubu huwa tamassuku bihi, ni kushikamana na kitu fulani, maa alilmi, lakini pamoja na kwamba wewe unajua bibutulanihi, unajua kwamba mambo hayo sio, lakini kwa kuwa kundi fulani na ndowe zangu wako hivyo, mimi nitafanyaje? Tayib. Wa min dhalik, Sheikh Fawzan anasema na katika hayo taassubu atba'i almadhahibi limadhahibihim, Ni kule kung'ang'ana watu wa madhhab mbalimbali kung'ang'ania madhhabi yao, min ghairi dalilin, pasina hoja yoyote ambayo inawaelekeza kufanya hivyo. Walwajibu ala almuslimina umuman, na kilicho cha lazima kwa Waislamu wote kwa ujumla, wa ala talabati alilmi, na hata watu ambao wanatafuta mafunzo ya Mwenyezi Mungu kumjua, mafunzo ya mtume wake, an yattabi'u alhaqa, ni kufuata ukweli kabisa kabisa. Inna hadha ad-dinu laysa li ahadin, dini hii kwa sababu si ya yoyote, innama dinu llahi wahdahu, isipokuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu aliye peke yake. Muhammad yeye kapewa kazi tu, nataka ukanitekelezee kazi yangu, tena utekeleze vile ilivyo. Ukenda upande basi naye tunakutia mkwaju. Na alikuwa na Muhammad yakenda kombo, akenda kinyume, basi Mwenyezi Mungu anamrekebisha kwa bil hikmati, kwa njia za hikma kubwa mno kabisa. Angalia pale ambapo alikuwa anang'ang'ania sanadidu Quraysh, magwiji wa Kikureshi, anamdharau Abdullah ibn Ummi Maktum anjaahu al-a'ma, wakati alipojiliwa na kipofu. Wama yadri, na hali ya kuwa Muhammad alikuwa kwa muda ule hajui, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda katika mazungumzo ambayo atampa Abdallah akakumbuka na akaogopa sana kuliko wale ambao tasadda, wamejizuilia kabisa kabisa na haki, na anamwambia Muhammad kabisa, ili tukufuate, wafukuze hawa wanyonge wanyonge hawa, sisi hawastahiki kabisa kabisa kukaa na sisi. Matajiri wenzetu wakija, wakubwa wenzetu wakija, wakituona kwamba tumekaa na watu wanyonge namna hii, tutakuwa na hadhi gani sisi mbele ya jamii? Kwa hivyo ili tukuamini sisi, waondoe kwanza. Hakadha ndivyo walivyo kabisa watu ambao hawataki kabisa kabisa mambo ya haki. Basi wa ala talabati alilmi, na kwa wanafunzi wote kabisa ambao wanatafuta elimu, an yattabi'u alhaqa, wafuati haki ilipo popote, sawaun kana fi madhhabihim, haki hiyo iwe sawasawa imeonekana katika mwenendo wao, wa fi madhhabi ghairihim, na haki hiyo iwe imeonekana kwa mwenendo ambao si wao, mwenendo wa wengine. Fanahnu, Sheikh Fauzan anasema sisi la nakhudhu almadhhaba, hatuwezi tukachukua mwenendo fulani bikulli ma fihi, kwa kila aliyomo katika mwenendo ule, min isabatin, katika kusibu na kupatia, wa khata'in, na makosa. Ikiwa mtu hatawe nani amekwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, hatawe nani, basi na sisi tutaweza kumfuata kwenye kauli zake wala maneno yake. Kullukum basharun, kwa sababu nyote kabisa ni viumbe. Wa kullukum khata'un, na kila mmoja katika nyinyi anakosea, anaingia katika makosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wale wazuri wa kukosea ni wale wanaorudi katika makosa yao. Wakati mwingine mtu hakubali, hakubali, hakubali kwa sababu ashajivika koti fulani kwamba yeye hakuna tena kukosolewa kwa sababu yeye ni shekhe mkubwa. Haya ni makosa. Bal nakhudhu sawaba, bal sisi tunachukua sehemu iliyosibu, wa natruku lkhataa, na tunaacha makosa hata we nani mtu, labda itokezee dalili. Naam, fa idha kunta hanbaliyan. Sasa Sheikh Fawzan anasema utakapokuwa wewe unafuata mwenendo wa Imam Ahmad bin Hanbali, wa raaita sawaba, na ukaona masala yamefiti vizuri, yamepatia vizuri, wa raaita sawaba, na ukaona kusibu, fi mas'alatin min masaili, ukaona kusibu katika masala fulani miongoni mwa masala, ma'al maliki, pamoja masala hayo yameelezwa na madhhabu ya Imam Maliki, au ma'al Hanafi, au pamoja yameelezwa masala hayo na madhhabi ya Imam Abu Hanifa, au ma'a Shafi'i. Khudh biqauli al-Maliki, chukua tamko hilo, using'ang'ane kwamba kwa kuwa mimi haujasema msikiti wangu, hajasema shekhe wangu, ukawa uchukue hata kama ni haki. Hapo utaingia katika makosa. Lianna, kwa sababu gani? Kwa sababu hadafuka alhaqu, Malengo yako makubwa kabisa, malengo yako ni haki, si kumtizama fulani na fulani na fulani mpaka aseme yeye. Wal ibaratu, na mazingatio yenye kuzingatiwa si propaganda za watu, wala sio maneno ya watu, wala tabia alizokuwa nazo mtu. Bima al-ibratu bima qama alayhi dalilu, mazingatio bana ni pale sehemu ambayo imesimama dalili. Hadha huwa alwajibu, huo ndio wajibu ambao unahitajika kwa kila alokuwa Muislamu. Tasmiyatuhum at-tauhid shirkan. Mlango mwingine, watu wa batil tauhid huita kwamba huo ni ushirikina na ni chombo ambacho kinatenganisha Waislamu, kinawafarikisha kabisa kabisa. Tasmiyatu ittibai lislami, kuita kule kufuata Uislamu shirkan, ule ufuataji wa Uislamu wao wanaita ni ushirikina. Kama dhakarahu fi qawlihi ta'ala, kama alivyotaja katika tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, ma kana libasharin, haikuwa kwa kiumbe yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba, kwamba Mwenyezi Mungu ampe kitabu, wal hukma, na ampe hukumu mbalimbali, wanubuwata, na ampe utume. Khalafu thumma yaqula linnasi, khalafu huku ainuke asimame aambie watu, kunu ibadan li, kuweni waabudiwa wangu, mimi ndo ninawatuma mimi, yani ndo mnaniabudia mimi. Min duni llahi, kinyume ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Haikuwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu kufanya hivyo kwa mtume yoyote kabisa kabisa. Hakuna haja tena mtu kupeleka maneno akasuka kisaikolojia ya kuwavuta watu wamkubali yeye kila kitu kwamba yeye ni nani, mpaka ifike wakati wa muabudu, ifike wakati wa garegare kwenye makaburi, ifike wakati wakimuona kwanza wainame, warambe nyayo, wamvue viatu. Haya kwa hakika ni katika mambo ambayo fihi shirkiyati, mna shirikina mkubwa sana. Tayib, hii kawaida hii walikuwa nayo Manasara na Mayahudi. Walimjia mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambao Nasara na Jiran, hawa mabana walimjia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yatafawadhuna ma'ahu alayhi assalatu wassalam, wanampigia makelele, wanamfanyia zogo kila wakati. Fadakhalu alayhi fil masjid, wakaingia msikitini kwa mtume. Wa akhadhu yatafawadhuna ma'ahu, wakawa wanafanya fujo mle ndani. Fannabiyu sallallahu alayhi wasallam arada alayhim ad-dukhula fil islam, mtume akapelekea sasa waingie katika Uislamu. Wabayana lahum, ili kuipata maana hii aya, wabayana lahum, akabainishia anna al-anbiyaa, aliwaambia manabii wote kwa hakika, akhadha alaihim almithaqa, amechukua mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa manabii wote ahadi, la in bu'itha Muhammadun, ya kwamba Mwenyezi Mungu amechukua kwa manabii wote ahadi kwamba lau kama atatumu Muhammadi wa ahadun minhum hayyun, na mmoja katika wao wako hai, la yattabi'annahu, watamfuata mitume wote kabisa kabisa. Qala wahidun minhum, alipolitangaza hilo mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwao, mmoja katika wao Nasara na Jaran akasema, aturidu ya Muhammad, hivi unataka Muhammad anna abudaka, tukuabudie wewe kabisa? Sama tibaa alhaqi, waliita ile kufuata ukweli, shirkan ni ushirikina. Wa ibadatu lirrasuli, na kumwabudu Mwenyezi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni ushirikina kabisa kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii. Tayib, mlango mwingine, atahrifu ni uchafuzi.
Uchafuzi wa walayul alsinati fi kitabillah, na kuingiza maneno mabaya kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu yasiyoeleweka. Yani wameelezwa dalili wakashindwa kuipinga dalili hiyo, wanaitafutia mbinu ya kuweza kwenda kinyume nayo. Tahrifu lkalimi an mawadhihi, uchafuzi wa maneno katika sehemu yake. Wa walayul alsinati bilkitabi, na kuchomeka chomeka lugha fulani kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo haimo maana, ambayo haikukusudiwa kabisa kabisa. Wa huwa taghyiru hurufihi, nao uchafuzi wa maneno ni kule kubadilisha harfu zake, au sarfuhu an maanahu, au kuzibadilisha harfu zile na maana yake halisi, ukaipeleka maana ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Wa kullu man harrafa kalamillahi, na yoyote atakayechafua maneno, atakayebadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, fa innahu ala madhhabi ahli aljahiliyati, huyu anakuwa yuko katika mwenendo wa watu ambao wajinga. Na wako baadhi ya Waislamu wakishakirana mitaani huko, zinatafutwa aya ambazo zitakubaliana na matamanio yao, halafu inakuwa ni viboko kwa wale wengine. Na wanapopata makosa, hasa kwa upande wa mashehe, wakiingia katika hatari ya makosa, pengine mtu amekamata na mke wa mtu bana, zitatafutwa aya kwamba huyu hili jambo limepangwa, amesingiziwa, si la kweli, na huu kwake yeye itakuwa ni mtihani tu, Mwenyezi Mungu amemjaribu. Lakini kwa wengine wamefanya makusudi. Kwa hakika tunakosea sana sisi Waislamu, hasa baadhi yetu mashekhe. Mashamba huko kuna hatari kubwa sana. Huchukua chukua vipande vya aya ambavyo vinakwenda sambamba na matamanio yao kwa ajili ya kuwazuga Waislamu wasijue makosa yao. Wanafunika makucha yao na makosa yao kwa vipande vya aya mbili tatu kwenye Qur'an al-Karim, wanazipeleka katika matamanio yao. Huyu naye pia vile vile amezingatiwa kwamba ala madhhabi ahli al-jahiliyati, yuko katika mwenendo ambao wa watu wajinga. Tayib. Falwajibu ala almu'min, kwa hiyo ni wajibu kwa mu'min al-imanu bima anzala Allahu subhanahu, ni kuamini kwa yale ambayo yameteremsha Allahu bialfadhihi, kwa matamshi yake, wa maanihi, na maana zake zote, iwe zinakwenda sambamba na matamanio yake au zinatuga kabisa, lakini anachotakiwa yeye amini tu. Mlango mwingine, taqlibuhum ahli alhaqi bil alqabi almunaffira, kuwapa watu ambao wamekamatana na haki majina ambayo wakipewa majina hayo mitaani, mtu akisikia jina hilo basi atamkimbia mtu. Kwa hiyo huwapa majina. Hiyo ni mbinu ambayo ya kuivuruga haki. Unaweza kumpa jina shekhe wa mtaa ambaye yuko vizuri, lakini jina ambalo si la kwake, ili jina hilo likitajwa kwa hakika watu watamkimbia, kwa sababu ni aibu. Yeye mwenyewe akilisikia basi atavunjika moyo kabisa kabisa. Wakati mwingine inawezekana akaliacha jambo la haki. Talqibu ahli alhuda, kuwapa majina ya lakab, majina ambayo sio mazuri, watu wa uongofu wa sawabi na watu wenye kupatia, bisaibati, majina yenyewe hilo la asaiba walhashawiya, na neno au majina hashawiya. Asaiba ni nini na hashawiya ni nini? Asaiba au asabiu huwa Alkhariju an dini, ni yule mtu ambaye ametoka katika dini. Washaishiwa wale, ndio watu wa siku hizi wale, vikanzu wale, wale hivi wale, watu wenyewe kila kitu imekuwa ni haramu. Fayusammuna ahla alhaqi bisaibati alkharijina an alhaqi, wanawaita watu waliokamatana na haki kwamba wao ni watu ambao wametoka kwenye haki kabisa kabisa. Ndiyo kundi ambalo limechupuka sasa hivi. Lianna alhaqa fi urfihim, kwa sababu haki katika maelezo yao, katika utambuzi wao, ma kanu alaihi, ni kile au ni ile ambayo wako nayo, min alkufri wadhalali, katika ukafiri na upotevu. Hiyo ndio yajulikana haki. Lakini kwenye aya ya Qur'ani, kwenye hadithi za Mtume, wanaona kwamba hapo ndo upotevu kabisa kabisa. Yani imechukuliwa dini kwa sura ya batil, haki imechukuliwa kwa sura ya batil, na ile batili ikachukuliwa kwa sura ya haki. Watu wakaona kwamba hapana pahala pengine isipokuwa ni hapa. Ndio maana ukaona wanaume na wanawake wanapita majiani, wanapiga madofu, huku wanasema kwamba wao wanamsherekea mjumbe Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo alokuja nalo. Kike kiume, ametoa mwanamume mapaja yake nje kabisa kabisa bila kimeme, anapita akicheza uwanjani hakadha. Na haya yanaonekana kwamba ndo staarabu kwa hakika, yanarushwa kwenye mitandao, watu wamestaarabika sana. Basi alhaqu fi urfihim ma kanu alayhi min alkufri wadhalali, haki walivyoifahamu wao ni ile ambayo ndani yake mna ukafiri na mna upotevu. Walhashawia, hashawun maana yake alkalamu alladhi, ni maneno ambayo laisa fihi, ndani yake hamna kabisa faida yoyote. Huu ni mporojaji tu, hana faida yoyote. Ni watu ambao shaishiwa na maneno, hana jambo kabisa. Huwa itakidi namna kama hiyo. Mlango mwingine, iftira'ul kadhibi ala Allahi watakdhibi bilhaqqi, kuzua uongo kwa Allah subhanahu na kuikanusha kata kata haki kwamba haipo. Iftira'ul kadhibi ala Allahi, kuzua kwa Mwenyezi Mungu uongo, watakdhibu bilhaqi, na kuikataa haki kabisa kabisa. Hii nayo pia min tariqi ahli jahiliyati, ni katika njia za watu ambao hawako vizuri kwenye sheria hii ya dini. Mithla ma qalu, mfano wa vile ambavyo wamesema. Lamma kanu yatufuna bilbaiti urata, wakati walipokuwa na tufu pale kwenye Alkaaba uchi kabisa, wanasema wajadna alaiha abaana, sisi bana mambo haya usituone tunatufu uchi hapa, ni kwamba tumewakuta wazazi wetu wakifanya hivi. Wallahu amarana biha, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika jambo hili. Hadha alkidhbu ala Allah, huku ni kumzushia Mwenyezi Mungu uongo. Liannahu la ya'muru bilfahshai, kwa sababu yeye haamrishi kabisa kabisa mambo maovu. Itakuwaje mseme kwamba nyinyi kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisheni? Wa idha fa'alu fahishatan, watakapofanya uovu, qalu, husema kwamba sisi wajadna alaihi abaana, sisi tumekuta nao wazazi wetu uovu huo. Wallahu amarana biha, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha juu ya uovu huo. Waman adhlamu, Mwenyezi Mungu anajibu anaambia, na nani aliyekuwa dhalimu zaidi mimman, kulimshinda yule ambaye iftara ala Allahi kadhiban, amezusha kwa Mwenyezi Mungu uongo. Ukilitamka jambo kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu kafanya au kasema au kaelekeza na Mwenyezi Mungu kasema au kalitekidi, hapo ikiwa halimo kwamba wewe umo katika watu madhalimu wakubwa sana. Usidhani dhalim ni yule ambaye anachukua mali za watu majiani. Hapana, na wewe unaingia katika dhulma kwa namna kama hiyo. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, na anazungumza kwa Mwenyezi Mungu uongo na huku hali ya kuwa wao hawajui.
Tayib. Mlango mwingine unazungumzia istinfaru almuluki dhidi ahli alhaqi, ni kuwatomeza wafalme au wakubwa au wenye vyeo dhidi ya watu ambao wenye kufuata ukweli. Wakishindwa kwa mbinu hii wanatumia mbinu nyingine. Ashaitanu yuhi ilaihim, shetani anapelekea maneno, mkishindwa mbinu hii tumieni mbinu hii. Kwa hivyo hutiwa chokochoko wafalme kwa upande wa hawa watu ambao wenye haki kabisa, wawadhulumu, wapige, wafanyaje. Kaunuhum idha ghulibu bilhujja, namna ya hawa watu wasiotaka uthibitisho wa Mwenyezi Mungu uwepo hapa ardhini, wakishindwa kihoja, fazau, haraka sana hukimbilia ila shakwa, kuleta mashtaka mbalimbali, lilmuluki, kuwakimbilia wafalme wakubwa nchini, wakapeleka habari mbalimbali kwamba fulani na fulani wamezungumza kadha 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 kuhusu nyinyi, hali ya kuwa ni uongo kabisa. Na wakapeleka maneno kabisa kabisa, itakuwaje muache vijana kama hivi watukane namna kama hivi? Maneno haya sio mageni, kama qalu, kama alivyozungumza huko zamani watu wa nani? Watu wa Firauna. Baada ya Firauna kushindwa na wachawi wake kushindwa kihoja, akaambia Firauna na wale walomzunguka siku zote, ulikuwa ni mkubwa ukiwa ni sheikh, wale waliokuzunguka ndio wenye kukupoteza wewe bwana. Ataenda mtu kudaka maneno huko aje akupe wewe, na mwingine akadake maneno aje akupe wewe. Wakati mwingine bila uthibitisho na kama hukuwa makini kufuatilia, unaingia katika pahala pabaya, unalisema jambo ambalo huna uhakika nalo, unaliamua jambo ambalo huna uhakika nalo kabisa kabisa. Ndiyo maana tukawekewa sheria maalum sisi tufanye itakapokuja habari yoyote na mtu yoyote, tufanye nini? Tuifanyie kwanza. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokuleteni mtu na habari fanyeni uchunguzi, kama alivyofanya Nabii Suleiman kwa Hudhud. Anamwambia Hudhud, idhhab bikitabi hadha, chukua barua hii mpelekee Balqis, tutaangalia we ni mkweli au ni muongo, halafu ukifika itupe barua mpelekee Balqis pale pahala. Asadakta am kunta min alkadhibin, umesema kweli au utakuwa ni muongo? Tutapata habari sasa hivi na tutakujua, na kama utakuwa ni muongo utakiona cha mtu makuni, tutakutia jikoni, tutakula bana. Hakadha Hudhud akachukua barua akapeleka kwa Balqis. Balqis kupokea barua anaambia, ayuhal malau, wafuasi wangu nyinyi, mawaziri wangu, ni kwamba sasa hivi ulqiya ilayya kitabun, nimetupiwa barua ghafla, karimu, na barua yenyewe kwa hakika ni tukufu sana, kwa sababu innahu min Suleiman, na barua hii inatoka kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na barua mkiicheki imeandikwa kwa jina la Allahu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu hapa duniani na kesho akhera. Na uthibitisho madhumuni ya barua, Allah ta'alu alayya, wacheni kufanya jeuri kwangu mimi, watuni muslimin, na njoni hali ya kuwa ni Waislamu. Nabii Suleiman alifanya uchunguzi huo. Bas, baada ya kuisoma barua hiyo, ameita jeshi lake kwenye ofisi yake kabisa kabisa, Ikulu, akaambia sasa habari ndo mshaisikia hii, aftuni fi amri, sasa hivi nataka mnipe mawazo yenu, mnipe fikra zenu, tufanyeje?
Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, nilipopata barua mimi sikuweza kabisa na wala sikuchukua maamuzi ya kukata fesla mpaka na nyinyi muwepo, niwasikilize rai zenu, mnasemaje, tuendeshe nchi hii. Lo, maganadume mazima akamwambia, nahnu ulu quwwatin, sisi bana ni watu wenye nguvu sana, wa ulu ba'sin shadidi, na kama vifaru tunavyo, silaha tunazo, tuna sisi adhabu kali sana. Sema mwanamke, tuko mbele yake, tuko mbele yako, amua utakaloamua. Fal amru ilaiki, amri bana iko kwako wewe. Fandhuri madha ta'murin, angalia sasa unatoa maamuzi gani. Ukisema twende sisi, tutakwenda mara moja kuwaua sisi. Mwanamke akaona hawa nimewashauri, lakini bado masala ananiletea mimi hawana akili. Sasa mimi ninaambia, ninachoangalia mimi, tuwapelekee zawadi. Ukishampelekea mtu zawadi bwana, ushamteka kabisa kabisa, moyo wake unauvuruga. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie ihsani watu, nyoyo zao utaziteka sana. Nabii Suleiman akapelekewa barua hiyo na ndege Hudhud, bwana wamesema 1 2 3. Ala, Nabii Suleiman akamwambia hakuna chengine, kwanza nani ataniletea kiti chake hapa? Na akampelekea habari kwamba sisi tunakuja na jeshi na utakiwa na cha mtema kuni huko. Allah, mnanidanganya mimi kwa vipesa vyenu vidogo tu. Ma atani Allahu khairu, aliyonipa mimi Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Pesa ni nini mbele ya imani? Hakuna jambo kabisa kabisa. Kwa hivyo yatakiwa mtu afanye uthibitisho kwanza kabla kupelekewa, kabla kuamua kesi. Antusibu qauman bijahala, msije mkahujumu watu kwa ujinga tu kutokujua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaja mkafikia katika pahala pajuto ushaua. Wakati mwingine mpaka mtu sasa anaumwa yuko kitandani, analalamika na kuteseka, wanamwendea msingizini alowaua, na anasema kwamba mimi kinachonihuzunisha kumuua fulani na fulani na fulani, ama hichi kwa hakika kinachonisikitisha. Na pengine asisilimu kabisa kabisa, asitubu kabisa kabisa. Vyeo hivi kwa hakika vina hatari yake kwa hakika. Hawa sasa watu ambao wenye tabia ambayo ya kijinga, wakishindwa kihoja, hawana la kusema, fazau ila shakwa, hukimbilia kuleta mashtaka lilmuluki, kwa falme, kama qalu, kama walivyosema watu wa Firauna, atadharu Musa, Firauna sasa rais wetu kiongozi wetu, na mwacha Musa huyu wa qaumahu, na watu wake, liyufsidu fil ardi, waharibu katika ardhi hii, kwamba wameona kwamba watu kuwaweka katika dini ya kumwabudia Mola wao ndio ufisadi bwana. Ala innahum humul mufsiduna, tambueni kwamba wao ndo mafisadi, walakin la yash'urun, lakini hawatambui. Ukitaka kwamba Mwenyezi Mungu asitajwe, wewe ni fisadi mkubwa sana. Ukitaka Mwenyezi Mungu asitangazwe, wewe ni fisadi mkubwa sana, na iko siku Mwenyezi Mungu utakutana naye, utathibitisha kwamba yeye wewe ni fisadi au ni wale ambao kanu yattaquna rabbahum, walikuwa na mcha Mola wao. Ndiyo maana yauma alqiyamati watu watalalamika, ma lana la nara rijala, mbona sisi hatuwaoni watu ambao kunna naudduhum min alashrari, tulikuwa tunawazingatia kwamba hawa ni watu waofu, ni watu wabaya, hawatutakii kheri kule duniani. Attakhadhnahum sikhriyan am zaghat anhum alabsar. Mwenyezi Mungu mbele ataambia inni jaza innahu kana fariqun min ibadi, kilikuwepo kikundi katika waja wangu wachache sana, wanankumbuka mimi, wanantaja mimi, lakini fatakhatumuhum sikhriya, mkawafanyia dharau na kejeli, maneno chungu nzima, hatta ansaukum an dhikri, jambo hilo likawapelekea mpaka likawasahaulisha kunikumbuka mimi, kwamba yuko anastahili kuabudiwa, yuko anastahili kutajwa kila wakati. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru, leo sasa nimewalipa na nyinyi mtaenda zenu jikoni.
Basi kwa hakika tunaoharibu mashehe zetu na viongozi wetu ni sisi raia. Lau kama tutakaa sisi raia tutakaa sawa, mashehe wetu watatengenea na viongozi wetu watatengenea vile vile. Akisema kiongozi watu wafanye hivi, basi wamwendea kinyume, na shekhe akielekeza maelekezo twendeni hivi, basi kuna kamati, kuna mataifa, kuna vikundi wamwendea kinyume kabisa kabisa. Tayib. Hapo Firauna baada ya kuambiwa hivyo akasema kwamba sanuqatilu abnaahum, sisi la kufanya sasa hivi tutaua watoto wao wa kiume. Na akamwambia Musa hasa, la in ittakhadta ilahan ghairi, Musa ukinifanyia mimi yuko mwabudiwa zaidi yangu mimi, la aj'alannaka minal masjunin, nitakutia gerezani. Tayib. Sasa baada ya hapo watu waliomwamini Nabii Musa, wale wachawi wale, ilibidi pale pahala wauliwe kabisa kabisa, kwa kuwa wamemwamini nani? Allahu subhanahu. Wakauliwa. Mlango mwingine, ramyuhum ahli alhaqi bima hum bari'una minhu. Ramyuhum ahli alhaqi ni kuwapelekea makombora watu waliokamatana na haki, bima hum, kwa makombora ambayo wao barao minhu, wako mbali nayo. Ramyuhum ahli alhaqi, kuwapelekea wao makombora watu wa haki, bisifati dhamimati, kwa sifa ambazo mbaya. Ramyuhum iyahum bilfasadi, wanarembelea maneno kwamba wao ni mafisadi, fil ardi, katika ardhi hii, kama fil aya, kama ilivyotangulia huko nyuma. Na wallahi alazim, nchi zinatengenea kwa sababu ya kutangazwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Raia wanatengenea kwa sababu ya Qur'ani al-Karim, hakuna chengine. Na siku ambayo itakuwa hapa ardhini hakumbukwi Allahu, hatajwi, ndiyo Mwenyezi Mungu atasimamisha kiama chake. Sio mali, sio cheo, ni Qur'ani al-Karim bana, ndiyo sulhu ya kila matatizo yanayowakumba binadamu. Basi wenye kukamatana na haki huonekanika kwamba ni mafisadi, wanafanya uharibifu, wafanya fujo mitaani, kama fil aya, kama ilivyotangulia aya huko nyuma, wa bintiqasi dini lmalik, na huonekana kwamba hawa wanatia dosari katika dini ya mfalme wa alihatihi, na hata miabudiwa yake, watabdili dini, na kuibadilisha dini kinyume na vile ilivyo. Haula isammu lislaha, watu hawa waliita kule kutengeneza, huwa alifsadu, ni kufanya uharibifu. Na ndo maana Firauna akasema dharuni aktul Musa walyad'u rabbah, nacheni nimuue Musa kwa sababu sasa hivi ashanifika kooni, na halafu yeye tuone amuombe huyo Mola wake. Inni akhafu, kwa sababu mimi ninachogopa, an yubaddila dinakum, kuja kuwabadilishia mfumo wenu wa kimaisha, mfumo wenu wa mazingira yenu, maisha yenu, mkaporomoka mkamwabudia Allahu peke yake, cheo kwake kikaondoka. Hichi ndicho alichokuwa nakiogopa Firauna. Au an yudhhira fil ardi alfasada, au akaja akaweka katika ardhi hii fisadi kubwa sana, kwa sababu cheo kitaondoka eti wakishamjua kwamba huyu ni kafiri atupoteza, nani atabakia kwa Firauna? Na Musa alipomuomba Mola wake kweli, si aliangamia bana Firauna mwenyewe. Waliobakia wakaona kwamba hapa tushaingia kwenye sehemu ambayo mbaya sana. Hatimaye wengine wakaweza kuamini kwa jambo hilo. Wa hiya sunnatullahi lilawwalina walakhirin, na hiyo Ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanzo na mwisho. Asijakadhani kwamba mtu Mwenyezi Mungu ameghafilika naye, anamtazama tu, anamachia tu atumie mali yake aharibu vya watu, atumie utawala wake aharibu vya watu, lakini kwa siku Mwenyezi Mungu atamtia mkononi. Lakini alhamdulillah, wako baadhi yao wanazo mali na wala huwezi kuamini, anaingia msikitini anatoa sadaka, huwezi kuamini. Na wako wale ambao wana vyeo, wallahi huwezi kuamini kwamba huyu yuko na cheo kama hichi, anamwabudia Mwenyezi Mungu namna kama hii. Wallahi siku moja nilitembea maeneo fulani hapa hapa Unguja, nikamwona mwanajeshi, wallahi sikuweza kuamini kabisa kabisa jinsi ya vile ambavyo amepiga kanzu yake vizuri sana na ndevu anazo nzuri. Kwa hakika nilistaajabu, hata katika upangaji wake wa safu huu, kwa hakika nilishangaa sana. Nikazungumza naye baadhi ya maneno mawili matatu kumuuliza, mbona uko hivi wewe? Akasema naam. Basi kwa hakika wakati mwingine twasingizia serikali inawabana watu, kumbe kitu uongo kabisa kabisa. Jana nilimtembelea mmoja katika wakubwa, wallahi alazim, nyumbani kwake ameweka watoto wadogo, anafundisha Qur'an al-Karim baada ya magharibi. Huwezi kuamini, na ni mkubwa na cheo kabisa. Basi kazi ya mtu wala nafasi aliyokuwa nayo, mali yake aliyokuwa nayo, si sababu ya kwamba asimwabudie Mola wake. Hiyo inakuwa ni mawazo ya mtu tu kabisa kabisa. Wengine hutafuta sababu, wakatafuta chokochoko kuvuruga kabisa kabisa akhlaki za Waislamu. Jambo jingine, madhuhum anfusahum, kuzisifu nafsi zao, bima laysa fihim, katika jambo ambalo hawanalo kabisa kabisa, mikogo tu waliokuwa nao, sifa tu walizokuwa nazo, anajisifu mtu katika jambo ambalo hanalo. Da'wahumul amal, madai yao kufanyia kazi, bima indahum min alhaqi, kwa kile ambacho wanacho katika haki. Kakaulihi ta'ala, kama alivyosema, nu'minu bima unzila alaina, sisi bana tunaamini kile ambacho tulichoteremshiwa sisi, tuachana nacho ambacho umeteremshiwa wewe Muhammad. Ma'a tarkihim iyahu, pamoja na kukiacha kwamba kitu hicho. Maneno hayo wanayotamka pale ambapo walipoambiwa, wa idha qila lahum, na patakaposema kuambiwa wao, aminu bima anzala Allahu, aminini basi yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu. Qalu, husema nu'minu bima unzila alaina, tunaamini sisi yale ambayo tumeteremshiwa. Yani haamini yale ambayo ameteremshiwa Muhammad, wanaamini kwenye Taurat, ilhali ya kuwa Taurat inaamrisha kwamba lazima umkubali Muhammad. Tayib. Na hapa wakati Nabii Muhammad walipoenda Mayahudi kumshtakia alipozini mwanamume na mwanamke walipozini pamoja, walikwenda kwa mjumbe Mwenyezi Mungu kwa sababu wameona katika kitabu chao Taurati mna aya za kutandikwa mawe, mna aya za kupigwa mawe mpaka anakufa mtu. Basi wakaona ili sasa waende kwa Muhammad, laalla huenda wakakuta ambacho ni bora zaidi, kilichokuwa na huruma zaidi kuliko kwenye kitabu chao. Walipokwenda kwa Nabii Muhammad, sisi bwana huyu wamezina wawili hawa, kwa hivyo tumekuja kutafuta hukumu kwako, unasemaje e mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akaambia, nyinyi hamkuti kwenye kitabu chenu kwamba labda kuna aya turajmi, aya ambayo inamsakama mtu atakapozini apigwe mawe? Akasema la, si hatukuti mambo hayo kabisa, isipokuwa tunakuta katika kitabu chetu ni kwamba mtu anapakwa masinzi usoni, halafu anawekwa juu ya punda, anatembezwa masokoni. Hicho ndicho kitu ambacho tumekuta kwetu sisi, lakini jambo jingine kwa hakika hakuna. Huku washakuta ayatu rajmi imo, lakini wameenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kubadilisha maneno maksudi. Akaambia, leteni Taurati.
Kwanza mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamuuliza mwanachuoni ya Kiyahudi ambaye alisilimu, alikuwa ni Muislamu, amemkubali Muhammad, akamuuliza vipi kuhusu na jambo hili? Akasema naam, ipo kwenye kitabu chetu aya inayozungumzia mzinifu lazima atandikwe mawe. Hawa mabwana kwa hakika wamekwambia uongo. Mtume akamwambia leteni Taurati. Ikaletwa pale, kupelekwa kitabu na mwanachuoni wa Kiyahudi amesilimu, akakifungua kabisa kabisa. Bana mmoja akaja akaika mkono kabisa kwenye ile aya, ndo hapa ndo hapa Udole ameuweka, ameuficha katika aya ile, ameficha kabisa, amekuwa kidole. Akaambia ondoa mkono. Akaambia Muhammad, hichi ni chuma ambacho kinasakama. Ilibidi pale mjumbe Mwenyezi Mungu amrishwe apige mawe mpaka wakafa. Kwa hivyo husema kwamba sisi tumeamini yale ambayo yameteremshwa kwetu sisi, kumbe wanakwenda kinyume nayo. Jambo jingine, ziyadatuhum fil ibadati, kuzidisha kwao katika mambo ya ibada, ala ma sharaahu Allahu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, wao wanazidisha. Mwenyezi Mungu amewekea utaratibu huu, wao binadamu wanazidisha, ikiwa ni Mayahudi au ni Waislamu kabisa kabisa. Wa naqsihim, na kupunguza kwao, minha, akiwekea Mwenyezi Mungu utaratibu viumbe wake, wao ima wazidishe au wapunguze. Aziyadatu fil ibadati kafi'lihim yawma ashura, kama kufanya kwao yauma ashura. Wa naqsuhum minha, na kupunguza kwao katika siku hiyo katika ibada hizo, katarki luqufi, kama kule kuacha kwao, biarafatin, kusimama katika viwanja vya Arafa. Wao Mayahudi kuhusu jambo la Arafa, kuhusu jambo la Ashura, Mtume alipofika pale Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga, akauliza kwa nini mnafunga kuhusu siku hii ya Ashura? Akasema naam, innahu yawmun, hii ni siku ambayo najallahu fihi Musa wa qaumahu, alimuokoa Mwenyezi Mungu Nabii Musa na watu wake wakiwa wanatikiswa na Firauna pale pahala, wanafukuzwa wanaenda zao baharini. Mwenyezi Mungu akamuokoa mtume wake na jamaa walomkubali Nabii Musa, Mwenyezi Mungu akawavushilia mbali akamwangamiza Firauna. Sisi tunafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo kwanza. Tayib. Wa ahlaka fihi Firauna wa qaumahu, akamwangamiza Mwenyezi Mungu Firauna na jamaa zake kwa siku hiyo. Kwa hiyo sisi tunafunga. Basi Mtume akasema sisi tunastahiki zaidi kabisa kwa jambo hili, sisi ni bora zaidi kwa Musa kuliko hata nyinyi. Mtume akafunga, lakini wao sasa wakaifanya kwamba hii ni siku ya Idi kabisa kabisa, wanajipamba na kutoka na jamaa zao kwenda kutembea mitaani. Hakutosheka na jambo la kufunga tu, wameifanya kwamba hii ni Idi kabisa kabisa, walizidisha sehemu ambayo amewekea Mwenyezi Mungu. Insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa hii wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu a'lam.